Watu wanaoishi na virusi vya ukimwi wameitaka jamii kuacha kuwanyanyapaa wanaougua ugonjwa huo kiasi cha kuwanyima furaha na kujiona wanatengwa ndani ya jamii. Hayo yameelezwa katika hafla ya utiaji saini wa makubaliano kati ya jumuiya ya watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ZAPHA+ na Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi NACOPAH.
Ni utiaji saini kati ya ZAPHA+ na Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Tanzania. Lengo la utiaji saini huu ni kushirikiana katika harakati mbalimbali na namna gani ya kuendelea kupinga vitendo vya unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi,
ikiwemo unyanyapaa kama nilivyosema awali na ubaguzi hasa wa watu wanaoishi na VVU katika jamii zetu, makazini, maskulini, katika hospitali zetu. Utashangaa mpaka hospitali au vituo vya afya pia bado kuna unyanyapaa, na takriban tunaweza tukasema kila pahala. Ongezeko la kasi ya maambukizo ya VVU na wimbi la vifo vilivyotokana na ukimwi kutokana na kutokuwepo kwa dawa za kupunguza makali ya VVU, yani ARV wakati huo, basi hayo yalikuwa ni vikwazo vikubwa vya watu ambao wanaishi na VVU.
Kweli VVU na ukimwi ilikuwepo na tumehangaika sana huko nyuma, lakini yote haya yamekwenda kutekelezwa kwa sababu ya sauti ya pamoja, nguvu ya pamoja kwa watu ambao tunaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo sasa, kutokana na upendo huu na umoja huu ambao tumeuanzisha, tunayo kila sababu sasa ya sisi taasisi zote mbili tukaona kwamba ni jambo gani au shughuli gani ambayo tunaweza tukaifanya kwa pamoja itakayopelekea sasa viongozi wetu wa serikali zote mbili kuona umuhimu wa umoja wetu huu.
Naomba basi na mimi nijenge, mnipe moyo, nisaidie, mniwekee mazingira wezeshi, sawa? Hata nikitoka na kofa make sifa nalo la kujivunia. Nisibaki na mimi nasema tu tulileta umoja tu na nini, haitujitoshelezi sana. Basi angalau kibaki kitu ambacho kitaonekana hata miaka 200 ijayo.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Tume ya Ukimwi Zanzibar wa mwaka 2023 unaonyesha kuwa makundi ya wasichana wanaouza miili yao yanaongoza kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, huku Zanzibar bado iko chini ya kiwango cha maambukizi. Kutoka visiwani Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam News.